Kumejitokeza swala la dhuluma kwamba mtu anaajiri Warundi labda 10, anawalimisha mashamba, wanavuna mazao, wanauza mazao, wakati wa kuwalipa anaona fedha ya kuwalipa imekuwa nyingi, kwa hiyo anawatishia na kuenda kutoa taarifa uhamiaji. Wale wanachofanya wanakimbia, wanarudi kwao, lakini tayari chuki imejengeka. Wakipata nafasi wanakuja wanatekeleza mauaji.
Imefika hadi hatua baraza la madiwani linaeleza wazi kutoridhishwa na hali ya udhibiti, sababu unyang'anyi, mauaji imekuwa ni jambo kubwa hadi kufika hatua wanaomba jeshi la wananchi liingilie, kana kwamba wanaona kama polisi wamezidiwa.
Kuna baadhi ya matendo ambayo tumefanya ya kuhakikisha kwamba amani inarejea, mengine hatuyatangazi. Tunacho kikosi maalum tumekianzisha ndani ya mkoa, tunaita anti-banditry, ni kama kikosi cha kupambana na ujambazi. Kiko huko kikiongozwa na RCO, mkuu wa upelelezi wa mkoa,
Mabomu wakati mwingine ya kutupa kwa mkono na bunduki hizi kubwa za kivita SMG, tofauti na bunduki ambazo zimekuwa zikitumiwa na jeshi la polisi katika kupambana na hii hali. Pengine hii ndo kisa cha majambazi haya kutamalaki, wakati mwingine wanaweza wakateka hata mtaa mzima na wakaondoka.
wala hazina tofauti. Kinachotofautiana hapa ni mbinu labda na hatua za kushtukiza. Sasa kama unavyojua polisi wetu hawawezi wakaenea kila kijiji. Kwa hiyo wale wanaposhtukiza na muda inayotuchukua kuwafikisha polisi wetu kwenye eneo fulani, hiyo ndio factor, ndio kigezo. Lakini vile vile ukumbuke sisi tuna vikosi vya kijeshi hapa. Tuna kikosi cha kijeshi askari wa miguu kikamilifu kimoja, tuna vikosi vya JKT.
Pengine nini kinapelekea sasa watamalaki wakati tuna vikosi vikubwa, silaha za kutosha, lakini wakati mwingine tumekuwa tukishuhudia ndani ya wiki matukio matatu manne, wakati mwingine mtaa na watu wamekufa, tumeshuhudia.
Jambazi mmoja akishtukiza anaweza kukiteka kijiji, umenielewa? Kwa sababu wale wananchi hawana silaha, anaweza kukiteka kijiji au akasimamisha mtaa, inawezekana tu. Imetokea hata Dar es Salaam, hata sehemu nyingine nyinyi mmekuwa mnaona. Lakini ule muda sasa wa kufikia kwa vyombo vyetu vya usalama ndio unaoamua, na huwezi ukasambaza polisi mkoa mzima, yani kila nchi mbili iwe na polisi mmoja, haiwezekani. Labda kitu cha kushauri ni ongezeko la askari. Ni kweli kwamba walipokuja waziri wa mambo ya ndani hapa, naye aliridhika kwamba kweli tuna uchache wa askari na akatuahidi ataongeza askari. Tunaamini askari wakiongezeka na vitendea kazi.